Was asking my point men and women whether they were ready.
Katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule za upili KUPPET Akelo Misori ameionya serikali kuwa ikiwa haitatenga fedha za kuendeleza masomo bila malipo, basi hawatakuwa na budi kususia mitihani ya kitaifa kote nchini mwaka huu. Misori aliongezea kuwa serikali yenyewe iliondoa malipo, lakini sasa wanatatiza ratiba ya masomo shuleni.
Also, in the same vein, ask the Kenya National Examination Council to postpone KCSE exams, which are due to start next week.
Katika kaunti ya Nyeri, jamaa mmoja alifumaniwa na halaiki ya watu akishiriki kitendo cha ngono na mbuzi. Daniel Mbogo Kariuki mwenye umri wa miaka 23 anadaiwa kutekeleza kitendo hicho mwendo wa saa 5 usiku wa kuamkia leo, ambapo anadaiwa kumfunga mbuzi huyo kwenye mti kwanza kisha kutekeleza kitendo hicho.
Huyu alinisikia kama niamuka anatoroka. Mimi sikumuona, lakini nikuta nguo zake zote iko hapo hapo chini.
Majirani waliojawa na ghadhabu walimshambulia kabla ya kumpeleka hadi katika kituo cha polisi cha Nyeri. Mbuzi aliyehusishwa kwenye kitendo hicho anaendelea kuzuiliwa katika kituo hicho kwa uchunguzi zaidi. Na hatimaye wapenzi wa stesheni ya Inooro kaunti ya Nakuru wikendi hii walitumbuizwa katika tamasha lililonoga la Inooro Night katika klabu ya Heritage mjini Naivasha. Mashabiki walipata fursa kukutana na watangazaji wao ana kwa ana. Daisy Opar, Citizen Nipashe.